Narudia tena, tutakaa kimya kweli kwa sababu ya upumbavu wake mwenyewe. Mimi nilimshauri Mbarikiwa jana, hata hivyo tu wamempa kosa dogo sana. Hata hivyo wamempa nini? Kosa dogo sana, miaka 3 tu, sababu hukumu ya miaka 3 na siku 14 pamoja na hukumu alionayo, akajeusha, amekula mvua. Huyo amehukumiwa kwa mujibu wa Biblia.
Lakini kosa lake sio kutukana uongozi bali
ndio maana uongozi, viongozi wa serikali, sikiliza nikwambie, naenda kwa mkopo sasa hivi. Unaelewa? Na wewe mwandishi wa habari, sikiliza kuleta hapa. Sikiliza wewe mwandishi wa habari. Sikiliza mwandishi wa habari. Wewe acha ujinga. Sikiliza. Nitakulomba mkopo sasa hivi na wewe bwana. Mimi nakwambia kwamba huyo serikali haiwezi kumwonea. Serikali haiwezi kumkosea. Serikali haiwezi kumwonea. Umeelewa? Mahakama haiwezi kumwonea. Mahakama imejiridhisha. Mahakama ya Tanzania imejiridhisha. Na ndio maana nashukuru Mungu ameenda kwa tume hiyo tu kwa yale makosa.
Manake Mwakipesile alikuwa na njia za makona makona, alikuwa hajasajili kanisa. Kwa nini sajili kanisa kama ushakuwa mchungaji? Na ukizingatia, ukija ukaangalia profile ya mtumishi wa Mungu Mwakipesile ilikuwa ni kubwa ndio, lakini unakuja kupata vitu vya ajabu kabisa kama hivyo kwamba hajasajili kanisa.
Lakini mtumishi, ina maana kwako ni sawa kwa mtumishi wa Mungu kufungwa ama kuhukumiwa? Yaani kwako ni sawa kukaa kule Mwakipesile?
Ya, yuko sawa. Yaani serikali imefanya vizuri kabisa kumfunga Mwakipesile.
Lakini mbona ni kama unafurahia mtumishi?
Unanielewa?
Lakini mbona ajabu, yani sijaamini kama unaweza ukafurahia mtumishi mwenzako kupelekwa kule.
We binti, takuchapa makofi, takupiga makofi.
Ule ni ujinga. Yaani ni aibu sana mtu kujiita mchungaji kwangu na kunidhalilisha. Nikategemea, nisikilizeni, si wanasema Mbarikiwa kaonewa. Kama Mbarikiwa kama hii serikali inaonea watu, kwa nini mimi nilishutumiwa kesi mbaya kabisa ya ubakaji? Unanielewa? Lakini nimeripoti, nimetiwa ndani siku moja. Mimi sikujipiga kelele, ni mwenye haki. Nikasema Mungu atathibitisha kwamba mimi ni mwenye haki ama sina haki. Siwezi kuwa muongo mbele za Mungu. Yaani Mungu kuruhusu hawa watu kupatwa na hayo wanawapata ni haki yao kabisa.
Biblia yenyewe haina tatizo. Nikusomee. Biblia haina tatizo, yenyewe haina tatizo, haina tatizo. Ila uisome mwenyewe. Isiwe hujawahi kuingia kanisa lolote, Biblia itakusaidia.
Sasa nataka nikwambie, kama hao watu wengine wamekunyamazia, mimi sitakunyamazia, nitakuambia ukweli. Naomba uache mara moja. This is the last warning. Nakupa last warning. Zaidi ya hapo tutakuchukulia hatua wachungaji. Tutaitisha Umoja wa Wachungaji Tanzania kuiuliza Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na CPCT kwa nini wamekunyamazia. Kwa nini mtu kama huyu ambaye anatokeza kuja kudhihaki Biblia mko mnamwangalia tu? Mnamwangaliaje namna hii? Anatengeneza kizazi cha namna gani? Hakuna injili ya namna hii.
Ndugu zangu walinisema mimi ni mchawi, hata baada ya kuondoka mwanangu wanasema naendeleza uchawi ili nizindike kanisa. Ndugu jamaa, masikofu, wahubiri, kila baya inalonikuta bado wanakuwa hawajaridhika. Furaha na matarajio yao ni pale nitakapofungwa maisha ama kuondoka kabisa duniani. Serikali imeniandama, wanatia mabusu kunizungusha mahakamani kwa sababu ya neno lako Mungu we. Kwa yale yaliyonikuta tayari moyo wangu umo gerezani, lakini bado walimwengu wanasema watarizika
Paka na mwili wangu ukiwa magereza Baba. Lolungutungundekile palungalangala o tata undekile palwala we Baba wo. Hey, undekile mwitengere Baba, pakati pa ngaramu, pakati pa mabore, pakati pa njoki nyingi, ufwane syamonjoshi Baba wo. Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kuhubiri haki, utu na ubinadamu. Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kupinga utapeli wa manabii Bwana. Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kupinga uporaji wa masikofu Mungu we. Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kusimama kinyume na mnyama korona. Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kushauri kinyume cha matakwa ya wenye mamlaka. Hayo ndiyo yaliyonileta kwenye pori na jangwa hili la mateso na maumivu makali. Kwa ajili hayo nimepewa kila aina ya jina baya. Unajifanya mtakatifu peke yako, una misisimuko, wewe ni wa kukurupuka tu. Tatizo, haujasoma theolojia, haujasoma elimu ya ulimwengu, hujui kuwasilisha kama wasomi. Wakati ninajua ni heri nayewasilisha vibaya na kueleweka kuliko ukimya na unafiki wanayejua kuwasilisha ili hali mambo yanaharibika. Oh. Mwanafalsafa alisema ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Mimi ni afadhali niwe mbaya, lakini niwe naongea yaliyo mabaya. Umenitelekeza nyikani Baba, umenitelekeza jangwani, umeniacha katikati ya jua kali Mungu we, ili uone imani yangu kwako. Umeniacha kwenye msitu mnene, umeniacha kwenye shimo refu Baba, umeniacha uone imani niliyonayo kwako. Umeniacha kwenye shimo nene lenye matope yawe. Hayakuwa mapenzi yangu Mungu kukutwa na haya yaliyonikuta Baba. Hii ndio maana Yeremia alisema, Bwana umeniadaa nami nimeadaika. Yeye wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, na kila mtu hunidhihaki. Hapo kale ulinikingia, ulinilinda na kila ubaya uliokuwa ukinijia Bwana, lakini sasa kwa mapenzi yako mwenyewe umeniacha peupe, kila baya linanifika Baba. Heshima yote niliyoheshimiwa kama Mbarikiwa, yote nalitoa kwako Bwana, na kwa mapenzi yako mwenyewe umeamua uiondoe na kunifanya kuwa kitu cha kutukanwa Bwana. Kwa maisha yangu umetukuzwa Bwana, Najua na kwa mauti yangu utatukuzwa.